Richard akiwa mgonjwa sana. Nashukuru kanisa kwa kuweza kumhudumia, kumsaidia, lakini kwa mapenzi ya Mungu hayupo tena. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake aliweza kumchukua tarehe 3 saa 3 usiku kasoro, na tulimpumzisha tarehe 4 saa 10. Hivyo ningependa kulishukuru kanisa kwa upendo wenu na mapenzi yenu kwa wale wote
Amina.
walioweza kuona Grace mpaka umauti ukafika. Sina cha kusema zaidi kwa kumshukuru mchungaji kwa upendo wako na mama askofu pia kwa upendo wako.
Amen. Amina. Amina.
Basi hayupo tena.
Grace ataishi milele na Bwana. Haleluya. Mtu mmoja asome Warumi 14 mstari wa 7 na ule wa 8. Binti huyu siku moja alinipigia simu kwa ajili ya Grace, akiwa ananielekeza mahali alipo Grace nifike, na nikafika. Nadhani ilikuwa Jumamosi moja, na baada ya kufika Grace alikuwa hawezi kutembea hata hatua 5, hawezi kusimama, hana nguvu. Kufanya maombi pale, na kesho yake wakasema ni vema afike katika ibada. Baada ya kufika hapa, basi Grace aliendelea kuishi hapa. Amen. Lakini ni historia ndefu ya maisha yake. Miezi 9 alikuwa akihangaika na ndugu zake, wakimpeleka kwa waganga wa kienyeji, walifanya yote waliofanya, haikuwezekana. Na tulimwona Mungu, mnamkumbuka, pata nguvu, kaanza kutembea, kaanza kutupikia chakula, lakini ukaibuka ugomvi nyumbani mwao, wakawa hawaelewani. Baba yake na mama yake walikwisha fariki. Ikawa wanakuja hapa, wakati mwingine wanakuja na madawa, wakati mwingine wanakuja na vitisho, mama zake wadogo, wakati mwingine wanakuja na polisi ama wanatishia kuja na polisi kumchukua. Tuliona ni kwamba ni watu ambao ni washirika madhabahu za kuzimu. Kaka yake akaja hapa, tukafanya kikao, akasema, mchungaji, huyu ni dada yangu, wazazi wetu waisha fariki, kwa hivyo ninaomba asitoke hapa. Lakini baadaye akasema nimezidiwa nguvu, huku ukoo hatuelewani, kuna mama wadogo, kuna mama wakubwa, basi mimi nimewaambia wafanye wanachotaka. Na katika maongozo mimi nilikuwa namwangalia kaka yake, maana kaka ndio damu. Mama mdogo hayuko kwenye ukoo wao, si ndio? Wala mama mkubwa hayuko kwenye ukoo wao. Kwa hivyo kaka aliposema nimeshindwa, basi na mimi nikasema nitasikia neno la kaka. Kwa hivyo wakaja wakamchukua, wamekaa naye, na magonjwa yake yalikuwa ni magonjwa ya kipepo ya kuzimu. Alipimwa kila kitu, mlikuwa mnamuona amekonda vile, utadhani ana ukimwi, hana ukimwi, utadhani ana sikoseli, hana sikoseli, utadhani ana kansa, hana kansa, magonjwa yote. Na mimi mwenyewe nilihakikisha kwa daktari, pima hiki hamna, pima hiki hakuna. Alikuwa anaiona mauti akikaa kule, lakini wao walidhani labda uzima wa mtu uko kwa mtu. Soma Warumi 14:7
Neno la Mungu linasema,
na 8.
kwa sababu hakuna mtu miongoni mwenu aishiye kwa nafsi yake,
Hayupo mtu hapa anaishi kwa nafsi yake.
wala hakuna afaaye afaye kwa nafsi yake.
Wala hakuna afaye kwa nafsi yake.
Kwa maana kama tukiishi,
Kama leo wewe unaishi
twaishi kwa Bwana,
ni kwa sababu ya Yesu Kristo.
au kama tukifa,
Kama mimi nikifa leo ni kwa sababu Bwana ameniita.
twafa kwa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niliruhusu, ilikuwa ni Jumatano hapa kwenye ibada. Tena mama yule alikuja, hata sijui, wakaja kuniambia yupo mama mdogo hapa anamchukua Grace. Nikasema basi subiri tumalize ibada, lakini wakaja nao hapa. Lakini yale maneno niliyotamka siku hii, wao hawatakuwa salama, kwa sababu nilikwisha tamka kwenye madhabahu. Walimtoa mahala pa uzima, wamempeleka mahala ambapo nguvu za mauti, nguvu za giza, nguvu za kipepo zimemkuta. Mahali hapa alikuwa analindwa, anaombewa, analishwa. Wamempeleka, hawezi hata kukaa naye, hawezi kumpa chakula, wanamfungia ndani. Hata akatoroka kwao akaja kwa huyu binti rafiki yake, akiwa hawezi kupanda daladala ama kutembea, akatoroka kwa sababu anaona, na akaja kwa huyu binti. Na baada ya siku labda mbili au tatu walikuja kumtoa kwa huyu kwa polisi. Mimi natumaini kwa imani aliyokuwa nayo alilala akiwa anasema mimi ni wa Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi jipe moyo, ni hakika alikuwa ni rafiki yake, maana hakwenda kwa kaka, hakwenda kwa mtu yeyote katika ndugu, aliona wote wanataka kufa, akakimbia kwa rafiki yake. Kwangu sasa ilikuwa ngumu, alinipigia, amepotea kwao, amepotea amefika kwangu, amefika. Lakini sasa kama kanisa ilishakuwa vita, ilishakuwa nini? Vita. Nikasema kama kakake angenipigia au ndugu angenipigia, basi ningemwambia mlete kwangu, sio tu kanisani, hata nyumbani kwangu. Lakini kwa sababu wana nia tofauti hawakufanya hivyo. Basi amelala huyu Yesu kufariji. Ubarikiwe kwa kile ulichokifanya. Amen. Basi ili uishi na Grace na ana utamtambua, ombe Bwana akuongoze. Usizimie. Yesu atakaporudi urithi uzima wa milele. Hilo ndilo la maana, na machozi yako haya haimaanishi bure. Haleluya. Amen. Katibu ulikuwa umesimama, ulitaka kusema kitu? Aha, ulikuwa unatoa sadaka ya shukrani. Bwana Yesu.